Habari wa Tanzania, leo naomba tutazame mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, malengo ya kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Pili ni kwa kiasi gani na kwa nini Jeshi la Wananchi limeshindwa kutimiza malengo yake. Sasa hapa naona kuna baadhi ya watu wameanza kuogopa. Usiogope, usiogope kwa sababu sawa, Jeshi la Wananchi sio mali ya wanasiasa, sio mali ya viongozi wa kisiasa, ni mali yetu sisi wananchi. Kwa hiyo tuna haki ya kuwajadili na ikilazimika kuwashauri. Jeshi la Wananchi lilianzishwa tarehe 1 Septemba mwaka 1964 kwa lengo la kulinda uhuru wa nchi ya Tanzania na kulinda mipaka ya Tanzania. Sasa hapa utajifunza mambo mawili. Kwanza, lengo la kuanzishwa ni kulinda uhuru wa nchi ya Tanzania. Lengo la pili, kulinda mipaka. Sasa hebu tutazame lengo la kwanza. Mimi ninahisi kuna uelewa tofauti, sawa, kati ya nini maana ya uhuru na namna wanavyoweza kulinda uhuru, na ndio maana naona wanapata shida kulinda uhuru. Umenipata Watanzania? Sasa tutazame maana tatu za uhuru. Maana ya kwanza, uhuru maana yake ni kujitawala. Yaani nchi inatakiwa ijitawale, sio itawaliwe. Wananchi wanatakiwa wajitawale, sio watawaliwe. Kwa nini? Kwa sababu sawa, yeyote anayekutawala lazima akunyonye. Yaani iko hivi sawa, kama unatawaliwa na Uingereza, Waingereza watakunyonya. Na ukitawaliwa na watawala wa ndani, local tyrants, local tyrants watakunyonya. Na nchi yoyote inayonyonywa haiwezi kupata maendeleo. Mmenipata ndugu zangu wa Tanzania? Ndio maana kama mnakumbuka sawa, mwaka 78, no, mwaka 67 Mwalimu Nyerere alisema hivi, "We did not fight for independence from the Britain in order to install local tyrants." Mwalimu Nyerere alikuwa mbele ya muda. Yaani Mwalimu Nyerere alikuwa anajua kabisa, akamwambia jamani, hatukuwaondoa wakoloni wa Uingereza ili tuzalishe au tutengeneze wakoloni wa ndani, wakoloni wazawa. Mmenipata ndugu zangu? Kwa sababu iko hivi sawa, wakoloni wawe Waingereza wawe wakoloni wa ndani, wote ni wanyonyaji, na nchi inayonyonywa, narudia tena, haiwezi kupata maendeleo. Mmenipata ndugu zangu wa Tanzania? Sasa uhuru maana yake ni kujitawala. Kujitawala maana yake wananchi wa Tanzania wanatakiwa wachague viongozi wao katika uchaguzi huru na wa haki. Narudia tena, uchaguzi lazima uwe huru na wa haki, na wale wanaochaguliwa ndio waunde serikali, na wananchi pia wawe na mamlaka ya kuwaondoa viongozi wanaoleta jeuri. Ndio maana ya kujitawala. Sasa leo hii, hebu vuta picha, viongozi wameiba kula, wananchi hawana mamlaka na viongozi, nchi inatawaliwa, nchi inanyonywa. Mmenipata ndugu zangu? Sasa nikupe mfano sawa. Mgombea yeyote wa nafasi ya uongozi anayeiba kura, anayetengeneza matokeo feki ya uchaguzi au anayetumia pesa kuwarubuni wapiga kura, maana yake anakanyaga the principles of democracy, ana violate. Huyo mtu anaikanyaga demokrasia. Hivi kiongozi Mtanzania, si ndio? Wewe si una akili timamu? Hivi mtu anataka kukuongoza, si ndio? Kwa nini anaiba kura? Mtu anaomba uongozi, kwa nini atengeneze matokeo feki? Kwa nini akupe pesa? Anakupa pesa kwa sababu anaiba kura, kwa sababu anataka kukutawala. Huyo mtu anataka kukunyonya, ni jambazi, anataka kukuibia. Huyo mtu anahatarisha uhuru wa nchi. Mmenipata wanajeshi? Kama mnakumbuka mwaka 78 Idi Amin alituvamia kule Kagera, sawa? Tulimpiga, tulimsambaratisha, akakimbia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anahatarisha uhuru wa nchi yetu. Wanajeshi nisikilizeni, mgombea anayetengeneza matokeo feki ya uchaguzi, huyo anahatarisha uhuru wa nchi. Jambo la kushangaza, sawa? Samia Suluhu Hassan katengeneza matokeo feki ya uchaguzi, alafu wanajeshi wamemchukua wameenda kumwapisha kwenye kambi ya kijeshi. Unaelewa maana yake? Yaani nyie wanajeshi mmeshiriki kuhatarisha uhuru wa Tanzania bila nyinyi kujua. Mmenipata? Narudia tena, nyie wanajeshi mmeshiriki kuhatarisha uhuru wa nchi yetu bila nyie kujua. Kazi yenu ni kulinda uhuru. Mtu anayehatarisha uhuru mnatakiwa mkabiliane naye. Hana utofauti mtu anayeiba kura, anayetengeneza matokeo feki, hana utofauti na Idi Amin. Sasa tutazame maana ya pili, sawa? Uhuru maana yake ni kujitegemea. Kujitegemea maana yake ni maendeleo. Umenipata? Na ndio maana Mwalimu aliandika kitabu kinaitwa Uhuru na Maendeleo. Unaelewa maana yake? Mwalimu alikuwa anajua mkishapata uhuru, utumieni uhuru kuwaletea watu maendeleo. Nchi ambayo haina maendeleo, maana yake watu wake ni watumwa, watumwa wa njaa, magonjwa, hawana sehemu nzuri za kulala, ni wajinga. Umenipata? Sasa kazi ya jeshi ni kulinda rasilimali za nchi ili rasilimali za nchi zitumike kutuletea maendeleo. Umenipata? Jambo la kushangaza niwape siri, sawa? Samia Suluhu Hassan kauza bandari. Yaani Samia akachukua bandari yetu kawapa Waarabu miaka 30 DP World. Unaelewa maana yake?
Yaani bandari nyenzo ambayo ilitakiwa itumike kuwaletea Watanzania maendeleo. Sasa hivi bandari inatumika inawaletea Waarabu maendeleo. Ndio alichokifanya. Sasa mimi niwaulize nyinyi wanajeshi, si ndio? Samia anauza bandari, nyie mpo kwa nini? Rasilimali za Tanzania zinauzwa, zinaporwa, nyie mpo kwa nini? Hivi nyie wanajeshi niwaulize swali, si ndio? Kwa hiyo miaka 62 ya nchi ya Tanzania hakuna Watanzania wanaoweza kuendesha bandari? Hawapo. Sasa kama hawapo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya nini madarakani? Inafanya nini madarakani? Mmenielewa nyie wanajeshi? Msikubali. Niwape mfano mmoja, sawa? Mimi nilipata nafasi ya kusoma China. Nakumbuka nilikuwa na rafiki mmoja anatoka Myanmar, Burma. Myanmar iko Asia ya Kusini, sawa? Yule jamaa alikuwa mnyonge sana. Mnyonge yani dhaifu. Siku moja nikamuuliza, "Wewe jamaa mbona hauna raha?" Akaniambia hivi, "My country is very poor and my country is very rich." Mimi baadaye nikaanza kujiuliza kwa nini? Nikaanza kuichunguza nchi ya Burma. Yaani jamaa anasema nchi yake ni maskini sana, lakini nchi yake ni tajiri sana. Kivipi? Kwa sababu yani nchi ya Myanmar ndio inaongoza kuzalisha rubi duniani. Dunia nzima Myanmar. Best ruby. Yaani Myanmar kuna mafuta, diesel, petroli, kuna gesi. Myanmar ni nchi yenye maji ya kutosha, ina ardhi nzuri, lakini Myanmar ni maskini kishenzi. Ni maskini kwa nini? Kwa sababu viongozi wa Myanmar ni mafisadi. Yaani viongozi wa Myanmar wanainyonya nchi ya Myanmar. Mbaya zaidi, viongozi wa Myanmar wanashirikiana na jeshi la Myanmar kuibia Myanmar, kuinyonya Myanmar. Unajua kilichotokea? Ndani ya Myanmar kuna baadhi ya makundi ya wanajeshi wazalendo wanapigana na serikali. Myanmar kuna vita. Sasa hapa namaanisha nini? Wanajeshi wa Tanzania, msikubali kuingia kwenye mtego na nyinyi mkaanza kuinyonya nchi yenu, mkaanza kuibia nchi yenu, msikubali. Nisikilizeni wanajeshi, mmepewa kazi ya kulinda uhuru wa nchi, mmepewa kazi ya kulinda rasilimali za nchi, msikubali. Mkianza tu kuibia nchi yenu, nawaambia siku moja wanajeshi mtapigana nyinyi, mtapigana. Sasa maana ya tatu ya neno uhuru. Uhuru, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, Watanzania wanatakiwa wawe huru, wawe huru kutembea katika nchi yao bila kubuguziwa. Watu wawe huru kujieleza, kuwe na uhuru wa mahakama, kuwe na uhuru wa watu kuabudu. Unaiona nchi ya Tanzania sasa hivi, Watanzania wanakimbia nchi yao. Watanzania wanakimbia Kenya, Malawi, Msumbiji, wanaikimbia nchi yao kwa hofu ya kuuawa. Leo hii unaiona Tanzania hakuna haki. Yaani Tanzania mtu anafungwa miaka 4 mpaka miaka 8 hana kesi. Yaani unafungwa tu, unaonewa, unanyanyaswa kivipi katika nchi yako? Tunazungumza sasa hivi Tundu Lissu yuko jela miezi 7. Hana kesi. Wanambambikiza kesi sijui ya uhaini, lakini practically Tundu Lissu hana kesi. Kwa nini mtu ananyanyasika katika nchi yake? Nyie wanajeshi, mtu ananyanyasika katika nchi yake na nyie mpo, mnalinda uhuru gani? Hivi tunavyozungumza Watanzania wanakamatwa, wanatekwa kila siku, wananyanyaswa, wanatekwa, wanauawa kila siku. Kwa nini? Nyie wanajeshi mnalinda uhuru upi jamani? Mnalinda uhuru upi nyie wanajeshi? Ndio maana nawaambia wanajeshi, nendeni mkae upya, pitieni malengo ya kuanzishwa kwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Pitieni. Msikubali Watanzania wanyanyasike katika nchi yao, msikubali. Mmenipata wanajeshi? Sasa mimi labda mwisho ni shauri. Mmenipata ndugu zangu? Naomba mwisho ni shauri. Niombe viongozi wa dini akina Sheikh Ponda na viongozi wengine wa dini wanaoipenda nchi hii, wanaopenda haki, waendelee kuiombea Tanzania. Pazeni sauti, msikubali. Mimi nasema we will never surrender. Yaani nyinyi kama mnafikiri sisi tunanyosha mikono, hatukubali. Yaani sisi hatukubali. Narudia tena, hatuwezi kuona nchi yetu inanyonywa eti tukae kimya. Haiwezekani. We will never ever surrender. Mimi nawaambia nyinyi chukueni masiala tu, lakini hatukubali. Yaani hatukubali. Mmenipata? Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.